Wacha utatoroka. By the way, nataka kushukuru daktari. Sawa, umshukuru bana.
Ndio Maina huyo.
Maina
Ndio huyo Maina. Ndio huyo Maina. Maina. Kuja Maina.
Uko na plot ngapi?
Nakumbuki iko hapo tatu.
Title iko wapi?
Ziko tatu. Ziko tatu hapo.
Ulisema plot iko wapi?
Ziko tatu.
Plot yenye mlinunua iko Kamulu, ulisema Kamulu ama iko wapi?
Hapana, ya Ukambani ni yangu, hiyo ni ya baba.
Ndiye ameamuka. Ameenda. Umeacha koti. Hivyo ndo ameenda. Daktari, nini iko ndani yake tena?
Ako sawa, yeye ameenda.
Eh.
Rudisha kila kitu. Hata niliwaambia hiyo nyumba wataenda wachukue vitu zote zenye ziko hapo.
Ziko pale.
Today I've never even hata nguo mimi sikuendea mimi.
Hukuendea.
Mimi nataka cleanse my name, and if it's possible, if you've already posted those videos, kindly delete them. Mi sinanga hiyo character, mi si mtu wa hiyo tabia. Ili kuwa tu ni by mistake by the way. Okay, I'll stop blaming the devil because I also had my own brains na ningetumia akili zangu. Lakini a mistake has already happened and I sincerely apologize.
Hi guys, hi guys, hi guys. Welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you. We appreciate for this time and for the love of my fans, my true fan, my true people. I know most of you are there watching whichever time, if you are Kenya, Africa and abroad. So sisi tumesema tuko hapa kwa wale wote wenye mnatuombea kuhusu Bob. Keep on praying cause ndo tunataka kuingia kwa vita sasa. Mambo yamekuwa mengi, masaa ndo machache. So nimekuwa tu kwa shughuli zangu hapa. This guy alikuwa amenipigia simu juzi akisema anataka kuingia job na kazi yake inaanza anytime or anytime. Na this, I think you remember this jamaa anajiita Martin Njoroge. Martin Njoroge, na mnakumbuka Isabella. So Martin Njoroge ako hapa na tunataka tuongee naye kidogo kwa sababu I think you remember the story of Burundi. Haijaisha bado story ya Burundi. Ndio tunataka tu summarize because next week ndo kila kitu itakuwa imemalizika and this guy is here want to talk to us, tuone anataka namna gani. Karibu Martin Njoroge.
Asante sana.
How are you?
I'm very fine, sir.
Pia mimi I'm very fine. Na umesema tuongeleshane kiasi.
Thank you for hosting me.
Thank you. Nataka tuelezee kwanza. Napenda kucheka. Ile siku ulienda mbio mpaka wapi?
Mambo
Mr. Njoroge, ulienda mbio mpaka wapi?
Nilienda mpaka kwa rafiki yangu. Nikaenda nikatulia kidogo. Juu unajua hiyo nyumba siwezi rudi. Siwezi enda kwa hiyo nyumba tena. Hizo vitu zinani haunt. So nilienda tu nikaenda kwa rafiki yangu, kani host kidogo. Like 2 weeks hivi. Yeah.
Oh, ulienda kwa beshte yako. So umenipigia simu ukisema una have kurudi job. Bla bla bla. Bado mnaongea na Isabella?
It's been a while. Hiyo siku alitry kuni contact, alikuwa anataka tupatane. Lakini juu bado mind yangu ikuwa set vizuri. So nikaona it's not advisable tupatane na yeye kwanza. Alafu after everything that happened, unaona? Yeah.
So if I may ask, ni uhusiano gani uko baina ya wewe na Isabella? Cause the last time we have been there, ukasema wewe na Isabella hamukuwa pamoja, mara mlikuwa mmekosana during up to that time. Uhusiano gani uko baina ya wewe na Isabella, kama ningependa kuuliza ama kujua?
Okay, I want to be honest. Although sasa nafikiria sasa kuachana naye permanently, but alikuwa bibi yangu.
Reason ni gani? Alikuwa bibi yako. Mbona unafikiria kuachana na yeye?
Mi naamini a good partner anafaa ku drive kwa zile vitu zenye ziko right. Unaona? Isabella ndiye ameniweka kwa hizi mikosi zote. Mimi mwenyewe activities, yani mimi si mtu wa hizo tabia. Unaona? But out of greed, yeye ndiye alinipush nikafanyia huyo jamaa hizo mambo.
Na mbona ulikubali kuzifanya? Cause you are not a kid, but mtu anaweza kupush ufanye kitu fulani. Pia mwenyewe maybe uko na malengo yako. Na inasemekana kwa that Patrick akikuja Kenya, you was the first person uliongea na Patrick. Si kweli?
Yeah, mimi ndio nilimchukua airport.
Before that mlikuwa mna communicate kwa simu.
Tulikuwa tuna communicate naye kwa simu. Yeah.
So wewe Because you are not a kid. Nini kilichokusukuma? Ndio unasema maybe Isabella alichangia. Nini kilichokusukuma?
Okay, as much as nilikuwa na communicate na Patrick, mi nimekuwaga shule. Na nikiwa shule, so singeweza kupata full time job, so nilikuwa nafanyanga tu vibarua hivi tu skodi, unaona. So when Patrick came, ilifaa mi nimsaidia settle Kenya. Definitely angenipatia small token of appreciation, unaona, of which hiyo bado ingeboost.
Ingekuboost.
Yeah, sasa zile part of the side hustles zenye nilikuwa nikifanyanga ingeni boost kidogo.
Side hustles, ingekuboost.
So when I shared this story with my wife Isabella, Isabella akanionyesha, yani alikuwa na plan, akanionyesha venye tunaweza tumia huu jamaa to enrich ourselves, unaona. But that was not my initial plan, unaona. As time went by, akishinda akinibembeleza hii story, si ikabidi hata mi nikabawin. Alafu I remember there's a time katika hiyo harakati mtoi alifall sick, and I was needed around 8,000 shillings.
80.
8, 8, not 80.
8,000.
8,000. And at the moment I only had 2K. So unaona ilibidi ni tafute hii do. Sasa si ndio Isabella alianza kuniambia, unaona vitu kama hizi.
We can do this and this and this. So umesema mtu mwenye amekumotivate kwa hii biashara na Isabella.
Isabella ndiye alinipush into this. Me by the way, Na okay, na nimehelp wase wengi sana by the way.
Na, aya.
It's not the first one. Mi nimesaidia hata watu kwenda hizo nchi za Uarabuni na they come with very good testimonies.
Not the first.
Hata wanani yani mtu anakupatia hata 50,000 ati hii ni soda. Unaona such na sasa huwezi kataa.
Na wewe unachukua. So before that thing happened, before Isabella your story ikuje, mlikuwa bado pamoja na Isabella? Ama Isabella hamkuwa pamoja?
Tulikuwa tunaonana naye chini ya maji, lakini alikuwa na stay kwa huyo Mburundi, walikuwa hata wamekomboa nyumba pamoja.
Chini ya maji. Okay, sawa. So kwa upande wake hizo property venye zilirudishwa, wewe umefikia wapi? Because you gave out everything, mpaka zile documents zote ulipeana, mpaka logbook ulipeana ya gari. Zilikuwa pale, kila kitu ilikuwa pale?
Nilirudisha kila kitu, hata niliwaambia hiyo nyumba wataenda wachukue vitu zote zenye ziko hapo.
Ziko pale.
Sijai, I've never even, hata nguo mimi sikuendea mimi.
Hukuendea. So after umerudisha vitu, maybe kuna mahali kulikuwa na mabadiliko kidogo kuhusu hiyo sekta ama mambo yote yako, yani it's like kulikuwa na mabadiliko ya maybe kuna vitu ulibaki nazo ama maybe kuna vitu bado ulikuwa una demand ama uliamua kugive all venye daktari alifanya.
Okay. Ule msee mwenye ananisaidia sahii ni beste yangu na stay kwake bado.
The best yako, eh.
Haya, alafu I have a sister na yeye pia nampigianga simu once in a while. Okay, lakini but the reason as to why nimetaka to have this convo ni ati si nimekuambia nilikuwa shule.
Eh, uliniambia ulikuwa shule.
Nilikuwa shule na nilikuwa nimeenda kutrainiwa hizo. Okay, nilikuwa askari. Alafu sasa nafaa kuwa CID sasa.
Unafaa kuwa CID. Uliniambia umesomea law. So unataka kuwa CID.
Mambo na security, not law actually.
Security. Ni nini hiyo?
Hiyo mambo tu na criminal investigations hivyo.
Criminal investigation. Unataka kusomea hiyo?
Yeah.
Ushasomea.
Nishamaliza, yeah.
Ehe.
So I graduated, lakini sasa nilikuwa nimekaa nje sana bila kupostiwa.
Bila kupostiwa. So
So I'm about to be posted na sasa okay, nimekuja ku clean up my name.
Hii mambo ya criminology unajua sana
Ah, mi niko sawa, niko sawa na in fact kama hata sio daktari angechukua ile angle ya kisheria angenipata.
kabisa. Angekupata. Kama angetumia daktari angekupata. Director amesikia? Mwenyewe anasema kama si ile daktari hangempata cause kisheria huyu jamani mtafu kwa sababu
Hakuna mahali unaona hata hizo pesa zote zenye zilikuwa zinatumwa, hakuna mahali imekuja direct kwa jina yangu,
Hizo pesa zikuwa kuja kwa majina yako.
hazikuwahi kuja kwa majina yangu. Mi nilikuwa nazi access indirect, unaona?
Indirect, lakini ziko kwako.
So kuna third party, lakini mimi ndo narun hizi biashara, mimi ndo nazifanya, lakini mimi siyuko hapo.
Third party. Au yuko hapo.
Yeah.
So you are trying to mean that wewe ndo ulikuwa, hebu nione kama mic yangu ina record. So wewe ndo ulikuwa unajaribu kusema hizi wewe hizi vitu za security bla bla unazijua hizi vitu za umesema inaitwaje?
Na I want to nataka ni apologize by the first.
Umekuja ku apologize juu unataka kuingia job, eh?
Sitaki tena ikuwe ati ile knowledge nilipatiwa ndo nakuja kuitumia hapa nje
Kunyanyaza watu.
kunyanyasa watu.
Unataka uitumie kulingana na kihaki sasa, eh.
Sasa kihaki na venye inafaa, exactly. Yeah.
So tueleze in details, umesema una have kupostiwa, mostly ni kazi gani unataka kufanya ndo utaki mambo mingi?
Mi ni CID.
Wewe ni CID.
Yeah.
Eh. So umekuja kuomba msamaha kwa watu kusema okay.
Not necessarily watu. Okay, I know you guys mna hizi vitu huwa mnazipost kwa mnaziwekanga kwa YouTube.
YouTube, eh. Hata TikTok, wengine wanaweka Facebook, eh.
So I know this hii kitu inaweza kuwa na very big impact kwa life yangu ama kwa kazi zangu, eh.
Life yako ama si kwa life yako, kwa kazi zako, eh. Eh.
Yeah.
So what do you want?
Mi nataka cleanse my name, and if it's possible, if you've already posted those videos, kindly delete them.
To delete is not a problem. Kama watu washaona washaona. Unaona mimi I'm not the one who can clear your name. I'm not the one. You are the one to clear your name. Na kama unataka kuomba msamaha, maybe uombe Patrick msamaha. Si mimi. My job was just to record.
I think si tulishamalizana na Patrick, nilimrudishia vitu zake zote. Mimi sina.
Mimi siko sure kama mlimalizana ama hamkumalizana. Maybe I call Patrick and ask him. Maybe nimpigie nimuulize kama mlimalizana na Patrick vizuri ni sawa. Ye mwenyewe pia akuje hapa kama ni kuombana msamaha, mumuombe msamaha.
Okay, since I have nothing to hide, by the way, I think I don't have any problem with that. Unaweza mpigia, but sitaki violence tafadhali.
Hata mimi sijasema tukuwe na violence. This is just a humble request. Yeah, mimi siwezi kukurelieve. Ni daktari ndiye alikufanya ukarudisha hizo vitu. Si ni kweli?
Na sahii hata nimeanza from scratch sahii.
Na from scratch. So what we can do, kama unaenda job na you want to clear your, hata mimi niko na case. If you are a good person, unaweza nisaidia. Niko na jamaa wangu anajiita Bob, aliweza kupotea na nilikuwa nahitaji usaidizi pia. Na maybe
Hizo si that I can always help.
you can help.
Ukini as long as nijua siko implicated anywhere, wadosi wangu wasikuja kuniita kunisummon tena kwa ofisi kuniuliza mambo sijui gani, mi I have no problem. Mi hata nitakusaidia for free.
Kutafuta huyo jamaa utasaidia for free.
Mi nitatumia resources zangu mi mwenyewe and I make sure wewe uko sawa.
So if kama utasamehewa na Mr. Patrick so that you clear your name, unanilipa kunisaidia kutafuta huyu jamaa.
Aha. Okay, at the moment I don't have money, but ile kitu naweza kusaidia ni kukusaidia upate huo jamaa.
Yani nimesema malipo yako yenye unaweza nisaidia kutafuta huyu jamaa.
Exactly, yeah.
Eh? I don't know if it will work, but wacha mimi nikuitie Mr. Patrick. Sio kama niko namba ya Patrick kwa hii simu yangu director.
Iko.
Iko. Ni kesi nione.
Juu mi nikimpigia hawezi shika simu yangu.
Kaza shika. Sasa mimi nakola ashike.
The mobile you're calling is not responding. Airtel, jambo. Mteja unayempigia simu hawezi kujibu simu yako kwa sasa.
Mbona ashike simu? Hiyo namba ashike na mniambia nipige hiyo namba na ashike.
Labda alikuwa kwa call ingine.
Halo, Kitoni, niaje?
Hello. Aje Mr. Patrick, how are you?
I'm good. How about you?
I'm fine. Tunaendelea aje?
Mimi niko sawa, naendelea vizuri.
Oh, unaendelea vizuri.
Mm.
Okay, maybe kumekuwa na tatizo lolote kuhusu zile nini Stakabadhi zako, zile vitu zako za kazi, documents, bla bla, kila kitu iko sawa?
Ah, kila kitu kiko sawa. Yeah.
Haujaona maybe pesa yako imekuwa affected?
Hapana.
Kila kitu kiko fiti.
Yeah, kila kitu kiko fit.
Oh, mumeiongea na Mr. Martin?
Nani?
Huyo jamaa, but anaitwa nani, Martin Njoroge?
Njoroge?
Eh.
Hatujaongea tena.
Anasema alikuwa anakupigia simu ushiki.
Sasa mimi naye tutaongea nini? Siwezi nikampokea. Si unajua mambo alifanyaga kitu.
Eh, nakumbuka.
Watu kama hao ni kujilinda sana.
Sasa ningependa kuuliza, huyu jamaa before, wewe unamjua ni kama mtu anafanyanga kazi gani ama mtu wa nini?
Huyu jamaa mimi sikuweza kumjua sana kivile.
Aha.
Kwa sababu huyu jamaa tumepatana Burundi. Wakati niko Burundi, nimekuwa kwa kawaida mimi Burundi nimekuwa nafanya music.
Ah.
Nafikiri sasa nimekuwa nimerelease nyimbo yangu inaitwa Wina. Sasa ndio akanionaga kwa Instagram akanitesti, ah, vipi bro, naona kwa musician mzuri. Basi hawezi weza kuja Kenya ukainvest kwa sababu muziki, akasema niuliza muziki unakulipa aje, anasema sasa ukitaka kuinvest hapa Kenya kwa biashara nyingine utaweza pata pesa.
Ah.
Ndio mimi nikasema okay, ni sawa. Ndio nikakujaga kukuja huko kufika huko Kenya. Alafu akataka kunipokea vizuri, nikafikia kwake, nikaishi huko siku mbili, basi nikafaa na hama. Ndio sisi tulijuanaga hivyo na akanisaidia kweli, nikaona anakuwa ananisaidia kwa sababu alikuwa ananisaidia je, aweze kufanya hapa biashara, akanitembeza fasi mahali mahali tao, hapa Kahawa West, ndio akanionyesha nini. Mimi nikaona ni jamaa mpoa. Unanisikia? Nikadhani ni jamaa mpoa. Kumbe sasa yeye target yake ilikuwa ni hizo pesa zangu na hizo biashara zangu zote ziende kwake. Ndio kitu ilikuwaga hivyo.
Sasa
Yeah.
kitu iko hapa, this guy alikuwa anataka kukuongelesha
Kuniongelesha?
kuhusu tu hiyo mambo yenu venye yalikuwa.
Na sasa huyo atatuambia naye nini kitu?
Na ni vizuri kama amesema anataka tu akuita akuombe tu msamaha for what happened, na mtu akikuitia msamaha usikatae.
Sasa inadepend hapo mimi naweza.
Unaweza tu kuja uongee na yeye, kuja tu uongee na yeye sababu yeye anasema anafaa kuingia job na anakuomba msamaha kwa hiyo mambo yaliyofanyika. So kuje tu muongee, msetiane free.
Sasa kitu na huyu jamaa mimi nasimwamini, maana anaweza kuwa hata na mambo.
Hana mambo, tuko na yeye hapa, hana mambo.
Anaweza
We kuja tu, kuja tu hadi kwangu.
huko huko kwako.
Kuja hadi hapo kwa karibu na ofisi yangu, lakini siko hapo. Ukifika hapo unipigie, utachukuliwa na mtu pale juu. Pia mimi nataka kutoka.
Sawa sawa, hakuna shida.
Harakisha, harakisha kidogo.
Nitafanya kuja. Okay.
Sawa. We, so bro, I think tumeongea naye but huwezi jua anafanya nini, anaweza kuja ama akose kukuja. So what I can tell you,
Na request tu akuje kwa sababu hizi vitu zinanisumbua, zinanikula akili.
nakusumbua. So unaweza angalia hiyo kamera maybe ujaribu kumwambia piece of a word, anything you have to say maybe kwa kamera. Tukimalizia hapo sasa, uangalie tu kamera, you say anything before afike, tumngojea afike. Si ni kweli?
So who am I supposed to address? Tito?
Address Patrick, na pia kuna watu, kuna mafani wako hapa pia walikuona, unaweza bado waomba msamaha pale.
Patrick.
Only that.
Okay, thank you. My name is Martin Njoroge. I'm the guy who was implicated kwa hiyo story ya Burundi. But I want to be honest with you guys. This was purely a mistake. Mimi sinanga hiyo character, mi si mtu wa hiyo tabia. Ili kuwa tu ni by mistake by the way. Okay, I'll stop blaming the devil because I also had my own brains na ningetumia akili zangu. Lakini a mistake has already happened and I sincerely apologize.
Nangoja Patrick hapa pia nimwombe msamaha kwa whatever that happened. And I want to take full responsibility. Kindly please forgive me, you guys. Thank you.
Okay, my true fan, my people, jamaa amekuja kuomba msamaha. Kumbe daktari alifanya ile kitu. Watu mliokuwa mnashuku daktari wangu. Unaona mtu amekuja, daktari amefanya kitu, mtu alikuja akarudisha kila kitu. Na tena leo amekuja kuomba msamaha, asamehewe with the person. Hey, huyu daktari simuaji. So kama unataka namba ya daktari, my number is on the screen here, unanipigia, unaongea na daktari. But kuna wale watu wenye daktari hajahudumia, some people, kuna watu wengine hajahudumia kwa sababu ameshikwa. Si eti ameshikwa kwa polisi, yani kuna mali alikimbia kazi, unajua kazi zingine zinatake masiku. Kuna watu wenye sita mention hapa, kuna watu kama wawili watatu hawajaweza kusaidika sana, lakini I think mtasaidika cause nimepigiwa simu, lakini wengine wamesaidika. Kuna wenye wamesaidika off the cameras bla bla, juu watu wengi sio wanataka kurekodiwa, sio watu wote wanapenda kamera. So if you want the doctor's number, msoti mambo na venye huyu amekuja hapa, namba on the screen. Na sisi wana Kito Smart KE ETV tunasemanga we always forgive. Tuwezi katalia msamaha, msamaha hata pia Yesu mwenyewe alisema watu waombe msamaha. So kama Mr. Martin Njoroge hapa kuomba msamaha, sisi nani tukatae? So mimi nimesema thank you whichever time I've been watching, na wacha tu Patrick afike, yeye mwenyewe ataongea nini from there basi. Tuone kama watasamehewa. Huyu jamaa baada arudi job anasema yeye anafanyanga na CID.
CID.
Na siku moja tunaweza mpea kazi tuone kama ni mtu mzuri ama si mtu mzuri. Mimi nimesema thank you whichever time. Na umetupromise utaenda kutusaidia, si ndio?
Definitely.
Tutajaribu tuone kwa saa hii.
Na kazi yangu ni perfect.
Sawa, mimi nimesema thank you na tupatane next time. Bye bye.